Nafikiri hii taarifa mimi nilizungumza mapema sana, nafikiri mwaka mmoja na nusu nyuma, na yakaja kutoka maandiko yakaongea nini. Sijawahi kuzungumza kitu ambacho from nowhere. Yaani mimi sio mtu ambaye nimekuwa nikisuspect. Kuna watu wanabahatisha kwamba anaongea kitu anaangalia upepo. Mimi nikikwambia kitu fulani kipo, maana yake kipo. Nikikwambia Mpanzu alitaka kwenda Yanga kipindi kile, sio nilikuwa naongea, ni kweli alikuwa anataka kwenda Yanga, lakini kuna wakati kwa sababu hizi nisajili zinaweza kwenda zikabadilika, sio, unaelewa, sio eh? Sababu tunakuwa tunazungumza information ambazo zinakuwa zipo katika mchakato. Ukiangalia kwa upande wa Mtasingwa ilikuwa kila kitu na Yanga walikuwa wamekaa sawa, lakini baadaye Azam wakaja wakaingilia deal na wakafanikiwa kumbakisha. Issue ya pesa ni the same. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu, na ni kweli taarifa ipo, ingawaje Azam wanatamani pengine kumpeka sehemu nyingine, maana mkataba wake miezi 6, lakini yeye anatamani kuchezea Yanga kwa sababu tayari alishafanya nao mazungumzo mwaka mmoja na nusu nyuma, nadhani nilizungumza.
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa huenda msimu ujao tukamuona pale Jangwani.
Sasa asilimia kubwa hiyo tunaizungumza na hapo mnaelewa ni kwamba inabidi uangalie na biashara, kwa sababu leo hii unasema kama tumezungumza ni kama hivyo ambavyo ilikuwa matokeo ya pesa. Niongee tena hapo, Pesa na Yanga walikuwa washakubaliana, lakini Azam wakaenda beyond ya dau. Unafikiri nini kinatokea? Dili inakufa, si ndio? Bwana Mwandike, leo umekaa umpata deal let's say ya milioni 10, tunakubaliana, kesho anatokea mtu sasa, Mwandike, hapana, mimi nitakupatia milioni 20, utaacha?
Hauwezi ukaacha.
Kwa hiyo maana yake kitakachofanya dili ibadilike kama ikitokea biashara nzuri kuliko ya Yanga. Sio, unanielewa? Yaani ikitokea biashara nzuri kuliko Yanga, kwa sababu cha siku hauendi timu fulani kwa sababu unaipenda, unakwenda timu fulani kwa sababu ya maslahi na malengo ulionayo. Kwa anapotokea mtu mwingine akaleta maslahi ya ziada, unapima. Ndio ile deal ya pesa, it was almost done, anakwenda Yanga, lakini kaja ikashindikana. Ukiangalia issue ya Mpanzu alikuwa makubaliano makubwa na Yanga, ingawa mpaka sasa mimi binafsi siamini kama amesaini Simba. Mimi binafsi siamini kama amesaini Simba.
Uamini kama Mpanzu akasaini Simba?
Mimi binafsi siamini kama ameongeza mkataba. Mimi binafsi kwa akili yangu na maono yangu na upeo wangu, mawazo yangu, siamini kama amesaini Simba.
Kwa nini?
Kwa bado ninaamini chochote kinaweza kutokea. Mimi yaani msinikule vibaya, mimi
Kwako wewe,
bado naamini kwamba anaweza akacheza Yanga. Mimi
licha ya picha kupigwa yeye na mwekezaji,
ninaamini mimi, yaani kama tu hisia zangu zinanituma, sio taarifa za kikacheo, sio taarifa sio za nini, sio za ndani. Mimi hisia zangu nikiziangalia tu naona kwamba bado ana nafasi ya kujiunga na klabu ya Yanga.
kwa kuwa unaamini kwamba mkataba wake unatamatika na hakuongeza mkataba.
Sasa huko ni kwingine, yaani mimi nimekwambia mimi kwa hisia zangu za kawaida na uzoefu wangu tu wa michezo naona kwamba anaweza akacheza Yanga.
Lakini hili la Bitegeko, kwa mujibu wa taarifa kwamba mchezaji mwenyewe pia ameonyesha willing ya kwenda pale Yanga.
Willing ni muda mrefu na willing na anatamani kucheza Yanga.
Lakini pia amekuwa akihusishwa na Nado, Idi Nado. Na pia nimesikia taarifa pia nao Simba wameanza mchakato wa kumhitaji Idi Nado.
Nafikiri kwa issue ya Nado, naweza nikasema kwamba iko chini sana kwa sababu of course mkataba wake unafikia mwisho. Unaona, lakini ni miongoni mwa nyota ambao Yanga walikuwa wanawatamani kuweza kuwa nao, lakini so far hawajafikia kwenye hatua za mbali wanasema. Kwa hiyo bado ni kama ni mazungumzo ni yale ya awali, huwezi ukathibitisha. Ingawaje kuna kitu nilikwambia, when it comes to Yanga wanamtaka mchezaji na Simba wanamtaka mchezaji, kwa sasa hivi mchezaji atakwenda Yanga.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo tu.
Utashi wa kifedha ama?
Yani kwa sasa hivi yani data ya usajili ukiona mchezaji hajaenda Yanga kwa sababu jua si walikuwa na option wao kumhitaji. Lakini hakuna kwenye timu mbili, Simba na Yanga. Ukiona Yanga wanataka mchezaji serious, Simba hawezi kumchukua.
Lakini issue ya Akaminko, Bitegeko usishangae kuwaona Yanga.
Usishangae kuona Jangwani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.